Karibu mtazamaji wa Dodoma City TV. Yafuatayo ni matukio ya wiki kutoka Halmashauri ya Jiji la Dodoma kuanzia tarehe 24 hadi tarehe 29 Agosti 2025. Nitakaye kusomea matukio ya wiki kwa siku ya leo ni mimi Nancy Kivuyo. Kwanza ni muktasari wake. Wagombea 18 wateuliwa kugombea majimbo mawili ya Dodoma mjini na Mtumba. Wahitimu waliohitimu mafunzo ya jeshi la akiba watakiwa kuzingatia sheria na kuwa wakakamavu. Na katika michezo, wazazi watakiwa kutumia michezo katika makuzi ya watoto wao. Ungana nami mwanzo hadi mwisho, karibu. Halmashauri ya Jiji la Dodoma imefanya uzinduzi wa utoaji wa mikopo ya 10% kwa makundi jumuishi kwa kushirikiana na benki ya CRDB na NMB kwa lengo la kuwakwamua kiuchumi makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Hayo aliyasema mkurugenzi wa Halmashauri ya Jiji la Dodoma Daktari Frederick Sagamiko katika hafla ya uzinduzi wa utoaji wa mikopo kwa mfumo jumuishi katika viwanja vya Nyerere Square jijini Dodoma.
Halmashauri ya Jiji la Dodoma ni miongoni mwa halmashauri 10 Tanzania za mfano ambazo zinatekeleza utoaji wa mikopo ya 10% kupitia mfumo jumuishi. Katika mfumo huu, Jiji la Dodoma linafanya kazi na taasisi mbili za fedha ambayo ni benki ya CRDB pamoja na benki ya NMB. Na kufikia katika mchakato huu, Halmashauri ya Jiji la Dodoma na halmashauri zingine 9 zilisaini mkataba na benki ya NMB na CRDB chini ya usimamizi wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, ambayo katika siku ya tukio Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa ndiye alikuwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Halmashauri ya Jiji la Dodoma imeendelea kutenga fedha na kupeleka kwenye mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Utengaji na utoaji wa mikopo hiyo umekuwa ukiongezeka mwaka hadi mwaka kulingana na ukuaji wa pato la ndani la Halmashauri ya Jiji la Dodoma. Na hadi sasa siku ya leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati tumekusanyika hapa, mfuko huu una jumla ya shilingi bilioni 7 milioni 255 983 169 na senti 37. Fedha hizi zote zitawafikia wananchi kupitia benki hizo mbili ambazo nimezitaja kwenye wakati wa utangulizi.
Kwa upande wake, mnufaika wa mikopo ya 10% alikuwa na haya ya kusema. Msimamizi wa uchaguzi jimbo la Dodoma mjini na Mtumba, Wakili Cosmas Nsemwa, alisema jumla ya wagombea wateuliwa kwa majimbo yote mawili ni 18. Hayo aliyasema Agosti 27 alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kumaliza zoezi la uteuzi wa wagombea wa nafasi za ubunge kwa jimbo la Dodoma mjini na Mtumba.
Leo tulikuwa na zoezi la kufanya uteuzi kwa nafasi za wagombea wa ubunge kwa majimbo mawili, jimbo la Dodoma mjini na jimbo la Mtumba. Kwa jimbo la Mtumba waliochukua fomu za kugombea nafasi ya ubunge walikuwa 15 na waliofanikiwa kurejesha fomu walikuwa 13 na walioteuliwa ni 11 na wawili hawakuteuliwa kutokana na kushindwa kukidhi vigezo vya kisheria vilivyowekwa na Tume Huru ya Uchaguzi. Kwa upande wa jimbo la Dodoma mjini waliochukua fomu walikuwa 14 Waliorejesha fomu 12, walioteuliwa ni 7 na ambao hawakuteuliwa ni 5 kutokana na kukosa sifa na vigezo vilivyowekwa sheria. Kwa hiyo mpaka sasa tuna katika majimbo yote mawili tuna jumla ya wagombea walioteuliwa 7 kwa Dodoma mjini ukijumlisha na 11 kwa Mtumba, tunakuwa na jumla ya wagombea 18 katika halmashauri ya jiji la Dodoma. Kwa majimbo yote mawili tuna wagombea 18.
Mkuu wa wilaya ya Dodoma Alhaji Jabir Shekimweri aliwataka wahitimu wote waliohitimu mafunzo ya Jeshi la Akiba kuzingatia sheria na kuwa wakakamavu kwa kuyatekeleza yale yote waliofundishwa, ikiwa ni kuwa waaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na kuwalinda wananchi na mali zao.
La kwanza, mkayafanyie kazi mliojifunza. Mkafanyie kazi mliojifunza mkiwa uraiani. Kila moja mliojifunza lilikuwa na umuhimu wake, na mnapofanyia kazi myafanyie kazi pia kwa kuzingatia kiapo mlichokula. Kiapo kama nakumbuka vizuri, kama kina sehemu tatu. Ya kwanza, kwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kimahususi kwa mwaminifu kwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Majeshi ya Ulinzi na Usalama, ambaye kwa sasa ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini tatu, mmesema hapa kwa sauti, kwa dhati ya mioyo yenu, ya kwamba mtatekeleza majukumu yenu kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu, miongozo na maelekezo mtakayopatiwa na viongozi. Sasa haya mmeyasema hadharani, Watanzania wakiwasikia, Wanadodoma wakiwasikia. Nendeni mkafanya kazi kwa kuzingatia mambo haya.
Kwa upande wake, kaimu mshauri wa Jeshi la Akiba wilaya ya Dodoma Sergeant Lusajo Mwakanyamale alisema kuwa mafunzo hayo ya Jeshi la Akiba yalianza rasmi tarehe 3 Aprili 2025 ambapo vijana wenye sifa stahiki walikaribishwa kushiriki.
Mheshimiwa mgeni rasmi, madhumuni ya mafunzo haya ni kuandaa wananchi kuwa tayari katika swala zima la ulinzi na usalama wa taifa letu. Baada ya mafunzo haya, nategemeo yetu kuwa wanaweza kushiriki bila uoga wala kubabaika katika masuala ya ulinzi na usalama wakati wowote na kupambana na uhalifu katika maeneo yao na kusaidia kukusanya mapato ya ushuru wa serikali na pia kuripoti wakati wa matukio yasiyo ya kawaida katika maeneo wanayoishi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo ya Jeshi la Akiba kwa umma yalifanyika kwa uwazi na kila kijana Mtanzania mzalendo alijitokeza kushiriki, alikaribishwa bila kuangalia umbile la mtu, imani, jinsia, itikadi ya kisiasa wala kabila. Muhimu awe Mtanzania mwenye akili timamu, afya njema na umri unaoruhusiwa kufanya mafunzo haya. Afande mgeni rasmi, mafunzo haya yalifundishwa kwa nadharia na vitendo, yalichukua miezi 4 ikiwa vipindi 25 kwa wiki na vilianza Jumatatu hadi Ijumaa.
Katika maadhimisho ya wiki ya ustawi wa jamii, Jiji la Dodoma liliweza kutoa elimu ya malezi na makuzi ya watoto, saikolojia na masuala mazima ya afya za watoto kwa lengo la kuwasaidia kukua vizuri kimwili na kiakili. Aliyasema hayo afisa ustawi wa jamii kata ya Kikuyu Kanansia Alex alipotembelea katika kituo kimoja cha kulea watoto kuanzia umri wa miezi 9 hadi miaka 8.
Naitwa Kanansia Alexi, afisa ustawi kata ya Kikuyu Kaskazini na Kusini. Tukiwa katika wiki hii ya ustawi wa jamii, leo tumetembelea daycare iliyopo Kikuyu Kusini, mtaa wa Image, inafahamika kwa jina la New York Daycare. Tumeweza kutembea, tumeona watoto na huduma wanazopata, tumeweza kuonana na walezi wa watoto na huduma wanazoweza kuwapatia watoto. Tukiwa katika wiki hii ya ustawi wa jamii, wiki hii ya ustawi, maadhimisho ya ustawi wa jamii, tunaendelea kutembelea daycare mbalimbali, lakini leo hii tukiweza kuiongelea New York Daycare, tumejionea mambo mazuri ambayo wanawapatia watoto na huduma, na pia wakiendelea kutekeleza malezi na makuzi ya watoto kulingana na mwongozo tuliowapatia. Wiki hii ya ustawi wa jamii tukiwa tunaongezwa na kauli mbiu isemayo pata msaada wa kisaikolojia, imarisha afya ya akili.
Kwa hiyo tumeweza kutoa msaada wa kisaikolojia kwa walimu na walezi wa kituo hiki, na pia tumeweza kutoa pia msaada wa kisaikolojia kwa wale wote ambao wanazunguka mazingira yao waliokuwa na uhitaji.
Aidha, mwalimu mkuu wa New York Daycare Mahekan Mohamed alisema wanazingatia lishe bora katika makuzi ya mtoto ili awe na afya njema.
Kwa majina naitwa Miss Mahek, ni mkuu wa shule ya New York Daycare. Katika kituo chetu tunachukua watoto kuanzia miezi 9 mpaka miaka 5. Tuna toddler class, tuna baby class na tuna KG1, KG2 and KG3. Tunatoa malezi kwa watoto wadogo kwa kuzingatia lishe na vyakula bora. Tuna milo 5 kwa siku ambayo watoto wanapata chai asubuhi, uji kwenye mida ya saa 5 na chakula, yogurt na matunda.
Katika maadhimisho haya ya wiki ya ustawi wa jamii, tunatoa wito kwa wale ambao wanamiliki daycare ambazo hazijasajiliwa na wengine ambao wanataka kufungua daycare wafike ofisi ya ustawi wa jamii kupata mwongozo ya namna ya kusajili vituo vya daycare. Tunawakaribisha sana, usimiliki kituo cha daycare bila kusajiliwa.
Na katika michezo, mkuu wa wilaya ya Dodoma Alhaji Jabir Shekimweri asema michezo ni njia nzuri mojawapo katika malezi na makuzi ya mtoto kwa sababu michezo inafanya akili ya mtoto ichangamke na kufikiri vitu kwa haraka zaidi. Aliyasema hayo Agosti 29, 2025 katika maadhimisho ya siku ya afya na lishe yaliyofanyika katika kata ya Mnadani.
Hapa sehemu ya mafunzo tuliyoonyeshwa ni michezo. Mtoto lazima apate nafasi ya kucheza ili pia ujifunze hisia zake na akue hiyo kimwili, kiakili na kihisia. Hivyo niombe wazazi toe ile haki katika haki zile za binadamu, lakini pia malengo yale ya maendeleo ya dunia, ile haki ya mtoto kujumuika na wenzie na kucheza. Tusiwafungie ndani, lakini pia tuangalie michezo ambayo inawakuza kiakili. Mchezo ulioonyeshwa pale, ile mratibu nampongeza, hongera sana, mpigeni makofi sana wale jamaa. Miongoni mwa michezo ambayo inachangamsha kweli akili. Na hii kwenye kuchangamsha akili watoto wenye ulemavu, hususani mtindio wa ubongo, michezo kama hiyo inawasaidia sana kwenye ukuaji wa akili na kuwafanya wawe active. Utaona wazazi ambao wako makini katika malezi, akiona mtoto wake amekuwa kidogo mzito, achezi, hajachangamka, anaingia wasiwasi kwamba pengine anaumwa, pengine ana homa, pengine amefanyiwa kitu kibaya huko mtaani, huko shuleni, huko wapi. Kwa hiyo ukuaji wa kihisia, mzazi ana wajibu wa malezi ya kujifunza mtoto wake akiwa na furaha anakuaje, akikwazika anakuaje, wenzao wakimchokoza huko nje anakuaje. That one ni kitu muhimu kujua.
Mtazamaji wa Dodoma City TV, mpaka hapo tumefikia tamati kwa taarifa ya matukio ya wiki tuliyokuandalia kwa wiki hii. Kwa niaba ya mchanganya picha Josephine Kayugwa, ulikuwa nami Nancy Kivuyo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mpaka wakati mwingine, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Kwa heri kwa sasa.